Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na mimi nikukaribishe kwenye madhabahu haya Mungu ambayo ametupa kwa jina lake. Leo tuna mada inasema hivi kwamba Mungu anafurahia maombi ya hivi tu, tofauti na hapo unapoteza muda. Mungu anafurahia maombi ya hivi, tofauti na hapo unapoteza muda. Ombi la kwanza Mungu analolihitaji kabisa ni ombi la shukrani. Mshukuru kwa haya aliyokutendea kwanza. Mshukuru kwa yaliyopita, mshukuru kwa ukuu wake, kwa baraka zake. Lakini maombi ya pili ni maombi ya utukufu, utukufu wa kumtukuza Baba kwa ukuu wake, fadhili zake, neema yake, mambo makubwa anayoyatenda, mambo ya ajabu, yeye jinsi alivyo tukufu, jina lake jinsi ilivyo tukufu. Maombi ya kumtukuza Mungu anayataka. Lakini tatu ni maombi ya kujidhiri au ya kuomba rehema, ya kutubu na kuacha mabaya yote, ya kuwa tayari kutengeneza moyo uliopondeka na kuvunjika. Maombi ya kutengeneza moyo uliopondeka na kuvunjika. Baada ya hapo, maombi anayoyataka ni ya unyenyekevu. Omba Mungu akufanye mmoja wa watumwa wake. Mwombe Mungu akufanye mmoja wa mijori yake. Mwombe Mungu akufanye mmoja wa watu ambao wamepondeka na kuvunjika, ambao atawatumia. Maombi hayo anayapenda sana. Mungu anahitaji akutumie popote pale ulipo. Unaweza usijenge madhabahu, lakini kuna watu wengi utawashauri kumwelekea. Kuna watu wengi utawatendea mema. Kuna wajane wengi utawasaidia. Yatima wengi utawasaidia. Watu wengi wasiojiweza utawasaidia. Madhabahu ya Bwana utaisaidia, na kazi yake Mungu utaisaidia kusonga mbele. Lakini maombi mengine anayohitaji ni maombi ya kumtukuza na kumbusu. Mungu anahitaji asujudiwe, maombi ya kumsujudia, maombi ya kumuinamia, maombi ya kumuinamia kwa jina la Yesu. Lakini maombi mengine anayohitaji, maombi ya kumbusu na kunyosha mikono yako na kuwa tayari kumuinulia mikono yako na kumwambia Yesu, I love you. Yesu, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. My Father, my Father, my Maker, I love you. Mwambie I love you. Mwambie I miss you. Mwambie wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Wewe ndo kila kitu. Sina Mungu mwingine, sina mfariji mwingine, sina Bwana mwingine, sina kiongozi mwingine, sina pendo lingine, sina kipenzi kingine zaidi yako Bwana. Najimimina kwako, najimimina kwako. Maombi ya kujimimina na kujimwaga kwa Mungu ni maombi anayofurahia sana. Ni lini utaanza kujimwaga na kuacha dunia na kusahau yote ya dunia na kujimwaga kwa Bwana? Ni kweli leo una kansa, una ukimwi, una kifaduro, una typhoid, una homa, una mambo machafu yanazidi kukuumiza. Lakini hayo yote dakika hii na yayeyusha kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana muda mwingine imefikia hiyo level, umefiwa na mtu wako bado hajazikwa, ameshafufuka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana umefikia ile level kwenye maisha yako, kansa, presha, kisukari, ukimwi, kansa, vitu vichafu vyote, uvimbe, ulcers, vyote vinatesa maisha yako. Dakika hii ninavyotamka, malaika wa uponyaji Rafael ameshaviyeyusha kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu wa mbinguni anahitaji upone, anahitaji ufunguliwe, anahitaji ubarikiwe, anahitaji uinuliwe, anahitaji umjue. Anza kumwomba rehema, acha mambo yote mabaya, anza kumrejea yeye, anza kutembea katika njia zake. Hakika atakuponya, atakusamehe dhambi zako zote na kukufanya mtu mkuu duniani. Kumbuka, hujachelewa bado. Usijikatie tamaa, usiangalie hali yoyote ulionayo. Mimi natamka juu yako leo, umefufuka, umeinuliwa, umekuwa nyota, umebarikiwa, utafika mbali kirahisi. Nimeweka mkono juu yako, neema ya Mungu iko juu yako. Kuanzia leo wewe ni mzima, hautokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu na kubariki maisha yako yote. Hakuna wakulaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Thank you for watching.